Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, hapa ni Mabibo External jijini Dar es Salaam ambapo ni eneo la uwekezaji hili maarufu kama la Benjamin Mkapa na chini ya mamlaka ya maeneo maalum ya uzalishaji kwa mauzo ya nje. Unajua kama jinsi zinazalishwa hapa Tanzania na kuuzwa nje ama Ulaya. Sasa jinsi zinatengenezwa hapa Tanzania, made in Tanzania, kisha zinapelekwa Ulaya. Ndio kitu ambacho kimetuleta leo na tutaona ndani ya kiwanda hicho uzalishaji ukoje, kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet ambao wananiweka mimi hapa ama wananifanya mimi niweze kukupa kile ambacho kimenileta hapa katika eneo la uwekezaji la Mabibo External. Endelea hivi sasa kujisajili ili uweze kushinda katika draw zake ama promotion zake za Royal Win Plus pamoja na Super Royal Sports.
Kuvutia uwekezaji basi lenga kukuza ajira kwa vijana ambazo zinatupatia manufaa makubwa. Na labda niseme tu kwamba katika kipindi hiki ambacho Mama Samia amekuwepo madarakani 2021 mpaka sasa, jumla ya usajili umefanyika kwa kampuni 80, lakini pia tumeweza kuvutia mitaji isiyopungua dola bilioni 2, na pia kwenye upande wa mauzo ya nje, katika kipindi hiki potentially tumeweza kuvutia mauzo ya nje ya kiasi cha dola bilioni 1.8, na hii ni chachu kubwa sana na inaenda kuchochea ukuaji wa uchumi. Na jumla ya ajira ambazo zimetokea katika kipindi hiki cha ndani ya miaka mitatu hii ambayo nazungumzia ni zaidi ya ajira 18,000. Kwa hiyo Watanzania watambue tu kwamba nchi yao kupitia Mheshimiwa Rais ambaye ni namba moja ambasada katika mambo ya uwekezaji, kazi kubwa inafanyika katika kukuza masoko haya ya ajira, lakini pia kukuza uzalishaji kupitia kwenye sekta ya viwanda ambayo sisi taasisi ya EPZA tunaisimamia kama facilitator. Hivyo basi, ndugu waandishi wa habari, itoshe tu kusema kwamba nchi yetu inaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na tunagundua kwamba hivi karibuni kulikuwa na uboreshaji wa Investment Act, lakini pia kulikuwa na uboreshaji na uandaaji wa blueprint, na hiyo imechangia pia kukuza uwekezaji huu ambao tumeushuhudia kwa hizo kampuni ambazo nimezisema ambazo zimesajiliwa ndani ya kipindi cha miaka mitatu. Kwa hiyo sisi tuko pamoja katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na tutaendelea kufanya vizuri, tunaamini ndani ya kipindi kingine kijacho, ili nchi hii iweze kuwa ni nchi ambayo inakuwa kwa kuunganisha viwanda vinavyozalisha na viwanda ambavyo vya nje pamoja pia na vile ambavyo vinapata uzalishaji kutoka ndani. Na basi itoshe kusema kwamba tuko tayari katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika uzalishaji na uchakataji kupitia sekta hii ya viwanda.
Ya maeneo haya maalum ya uchumi kwa uzalishaji wa nje au kama mauzo ya nje, lakini pamoja pia na ya ndani. Na hapa tuko katika moja ya uwekezaji muhimu sana katika eneo hili, wakiwa na kiwanda kinachoitwa Tanzania Tuuku Government. Kiwanda hiki tumekushaona wote kwa pamoja, ni mmoja ya viwanda vingi vilivyoko hapa ambavyo vinazalisha bidhaa zinazomiti masoko ya Go America. Na kwa ujumla mizigo ambayo tumeiona hapa ipo mingi na ambayo kwa kweli inasafirishwa yote kwa pamoja, tena kwa kiwango kikubwa sana cha ubora. Na kitu ambacho kimetufurahisha, watu wengi ambao wameajiriwa hapa ni Watanzania. Ni Watanzania zaidi ya 4,500. Maana yake hii ni fahari mojawapo kwamba wazo kubwa la kuwa na mamlaka hii muhimu basi imeweza kunufaisha Watanzania wengi pengine kuliko hata wageni. Mambo ya msingi ambayo mimi na wenzangu tumekuja kwa ajili ya kuweza kuyaangalia na kuyaona, moja ni kuhusiana na namna sasa vijana wetu wanavyoweza kufaidika kutokana na fursa hizi na ambazo tumekushaona. Wako vijana zaidi ya 4,500 ambao wamekushapata ajira za moja kwa moja, za mikataba na kadhalika.
Lakini jambo la pili la muhimu ni namna gani tunaweza kujifunza zaidi kutoka kwenye mfano huu muhimu sana, ili mifano hii sasa iende kuwa sehemu ya uwekezaji katika halmashauri zetu za jiji, katika halmashauri zetu za mkoa wa Dar es Salaam. Na moja agizo pia ambalo nimelitoa ni kwa maafisa wote wanaohusika na mambo ya ardhi, mipango miji, kuhakikisha sasa tunakuwa na maeneo zaidi ya viwanda na ambayo yanaweza pia kutumika kama sehemu ya ulishaji wa malighafi katika viwanda hivi kubwa ambavyo viko hapa. Uchumi wa viwanda mara nyingi huwa ni uchumi unaojiconnect kwenye mnyororo wa thamani. Kwa mfano hapa wanazalisha jeans. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kama tutapata wakulima cotton imara na bora, maana yake hatuwezi kupata mazao haya, hatuwezi kupata hizi products ambazo zitakuwa zina ubora. Na hapa wana msemo wao kwamba from cotton to fashion. Mmeona pale kwamba the same fabrication but different in color, different in size, different in vitu vingi vinatofautiana. Lakini kiwanda ni kimoja, material ni yale yale, lakini tunakuja kutofautiana kwenye washing na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana ambalo sisi kama serikali tunacho kitu pia cha kuendelea kujifunza na kuendelea kusisitiza. Lakini jambo la tatu, taasisi zote za serikali ambazo ni taasisi wezeshi na ambazo ni taasisi ambata ambazo huwa zinakuwepo hapa zihakikishe zina facilitate zaidi wawekezaji wakubwa kama hawa ambao wamekuwa na matunda mazuri kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo kuliko mamlaka zikawa sehemu ya ukwamishaji badala ya kuja kuwezesha, lakini zinakuwa ni mamlaka zinazokwamisha, hilo itakuwa sio jambo jema. Na jambo jingine la muhimu, tumekuja pia kuwatia moyo wawekezaji kwamba Tanzania ni nchi iliyo salama sana, ipo salama karibu kila aspect. Na nikisema ipo salama sana, na ndugu zangu wananchi mlioko hapa mnielewe vizuri sana, wakati fulani taifa kama hili huwa linaweza kwa namna moja ama nyingine, kibaka katokea eneo moja akafanya tukio, mtu mwingine akatokea eneo jingine akafanya tukio. Mjue kabisa kwamba matukio hayo ni matukio ambayo yanaendelea kutazamwa na kuhakikishwa kwamba hayajirudii katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini katika kiwango cha usalama, ukichukua taifa letu na mataifa mengineyo yaliyoko huko duniani, unaweza ukahitimisha kwamba Tanzania iko mbali sana katika masuala ya amani. Kwa hiyo tumekuja pia kuwatia moyo kwamba tuko bega kwa bega sisi kama viongozi wa serikali kuhakikisha tutakuwa bega kwa bega kulinda uwekezaji wao. Na jambo la mwisho, tumekuja hapa pia kwa mashahidi wa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtakumbuka kwamba kituo hiki ama mamlaka hii imeanza mchakato wake kuanzishwa miaka ya nyuma, lakini mwaka 2006 process hizi sasa zilifika kwenye peak, na mwaka almost 2008 taratibu zote hizi zikaanza. Kwa hiyo maana yake ukiangalia vizuri tangu wakati wa utawala wa Mzee Mkapa, utawala wa Mzee Kikwete na sasa tuko utawala wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, si chini ya mitaji ya dola bilioni 2 ambayo imekwisha wekezwa hapa. Ukiangalia vizuri na kuconvert, unaweza ukaona ni pesa shilingi ngapi za Kitanzania ambazo zimekwisha wekezwa kama mitaji katika kituo hiki ama mamlaka hii muhimu sana. Sasa hii ni ishara kwamba Tanzania inakuwa. Leo products zinatoka hapa zinakwenda Marekani, zinaandikwa made in Tanzania. Sio jambo la mzaha. Manake hii sasa nitoe msisitizo kwamba Tanzania tunapolalamika masoko ya mazao kama ya cotton, tujue kwamba viwanda hivi tayari vipo kwa ajili ya kutumia cotton ambayo itakuwa ni bora kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa bora zaidi kwenda kwenye masoko mengine. Kumiti soko la AGOA sio mchezo, na ili mnielewe vizuri, linahitaji products zako ziwe na ubora wa kiwango cha juu, na zinapokwenda kule zikiwa made in Tanzania, maana yake ni jambo moja kubwa sana la kuitangaza nchi. Na jambo jingine la muhimu, mtakumbuka kwamba katika uchumi wa kawaida nchi haiwezi kuendelea ikiwa inategemea kuingiza bidhaa kutoka nje. Lazima msingi wake mkubwa pia uegemee kwenye kutoa bidhaa za ndani kwenda kuziexpose kwenye masoko ya nje, na hapo ndipo tutapata fedha za kigeni ambazo zinaweza kutumika katika kuservice, katika kutransform taifa na katika kufinance miradi mingi ambayo tunayo katika taifa letu. Kwa hiyo nitoe tu rai kwamba nimshukuru sana ndugu yangu mtendaji wa EPZ Charles Itembe kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya na ambayo anamuunga mkono na kumsaidia sana Mheshimiwa Rais ili hii azma ya nchi kuwa nchi ya viwanda iweze kutumia vizuri. Na baada ya kusema haya, niwashukuru sana waandishi wa habari, endeleeni kuwa mabalozi wazuri wa haya.
Ambayo yanatangazwa hapa. Sio umeona kibaka amepigwa ngumi mahali au mtu amejeruhiwa hapa au mtu ameiba kile pale. Basi haya ndiyo mambo makubwa ya kuwaambia Watanzania kwamba wale wote ambao wanadhani mamlaka hii haijawezesha watu kuweza kupata ajira, ndani mmeona kuna akina mama, kuna akina dada, kuna vijana zaidi ya 4,500 ambao wanategemea kulisha familia zao, kusomesha watoto zao, kupeleka hospitalini wazazi wao, kufanya mambo mengine ya kistarehe kwa mwanadamu kwa sababu ya mapato nayo yatoa hapa panapoitwa Tanzania Two Garment Kiwanda ambacho kimeanzishwa na wenzetu ambao wako committed kwa ajili ya masuala ya uwekezaji. Asanteni sana.